Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kung'arisha ngozi zetu. Ngozi inakuwa nyeupe nzuri na unaondoa mafuta usoni. Basi cha kwenda kuanza, tunaenda kuanza, unachukua bakuli yako au sehemu ambayo utaenda kuchanganyia mchanganyiko wako, unaweka tayari ikiwa kisafi. Baada ya hapo, kitu cha kwanza tutakachokwenda kukiangalia, tutachukua baking soda. Hii inaitwa baking soda, unaipata dukani bei rahisi tu. Haya, baada ya kupata hiyo sasa naifungua kidogo hapa. Tunaenda kuangalia jinsi ambavyo tutafanya ngozi zetu ziwe nzuri. Hata kama umeungua na jua sana, ukipaka huu mchanganyiko, basi ngozi yako inakuwa ni nzuri ya kuvutia. Baada ya kufungua hivi, cha kwanza cha kufanya, utachukua kijiko sasa, pima kijiko kimoja cha baking soda, halafu utaweka katika bakuli. Haya, nimeweka kijiko kimoja cha baking soda katika bakuli kama hivyo. Baada ya hapo sasa, chukua limao au ndimu yoyote utakayoipata, ikiwa ni limao au ndimu yote ni sawa, ambayo niko fresh kabisa. Basi tutakachokwenda kukifanya, tutaikata. Kinachotakiwa hapa tupate juisi ya ndimu au ya limao kijiko kimoja tena kingine. Kwa hivyo nitakamua kiasi kidogo cha limao au ndimu, sijapima lakini ninakadiria ni kiasi kidogo kwa sababu hii ndimu ni ndogo. Kwa hivyo ninachanganya tu moja kwa moja hapo, ninaweka kabisa katika bakuli yangu. Basi baada ya kuweka limao pamoja na baking soda, nachanganya kidogo. Naona maji yangu ya limao kidogo yamekuwa madogo, machache kidogo, na sitaki iwe nyingi sana kwa sababu itakuwa nyepesi. Hii inatosha. Baada ya hapo, chukua kijiko kimoja cha asali. Asali sasa tutakwenda kuichanganya na kijiko kimoja cha asali kwenye huu mchanganyiko wetu. Asali inapaswa iwe mbichi. Ikiwa mbichi inakuwa ni nzuri zaidi, lakini kama ukipata hata yoyote hata ambayo imepikwa pia sio mbaya, ila napendekeza asali mbichi inakuwa ni nzuri zaidi kwa tiba yetu hii ya usoni. Basi tunaenda kuchanganya sasa. Kwa hiyo hapa tumeweka michanganyiko yetu mitatu kwanza. Tumeweka baking soda kijiko kimoja, tukaweka na maji ya limao ama ndimu, tumeweka na kijiko kimoja cha asali hiki hapo. Umeona tayari nimeweka asali, tayari imekuwa ni nyepesi. Ndio maana sikutaka kuweka ndimu iwe nyepesi zaidi, iwe nyingi, ingefanya unakuwa mwepesi mno. Kwa hivyo kiasi hiki ndio ambacho unapendelea, inakuwa nzito kidogo, nyepesi kidogo, yani iwe katikati. Haya, baada ya hapo sasa unaenda kuosha uso wako vizuri na sabuni ambayo si kali, unakausha, kisha unachukua mchanganyiko wako kama huu, unapaka sasa usoni. Lakini jinsi ya kupaka, paka huku unasugua, kama unasugua hivi, paka kama unasugua ili iweze kuingia vizuri na iweze kuondoa uchafu wote. Kwa hivyo baada ya kupaka kama hivyo, utakaa kwa muda wa nusu saa ama lisali moja, then utakwenda kunawa kwa maji safi na kujikausha, kisha utapaka kama ni lotion yako, basi unapaka, unakuwa tayari. Hivyo ukifanya hivyo kwa wiki mara mbili tatu, utakuwa safi kabisa. Basi nakushukuru kwa kuangalia mpaka mwisho. Ninaomba kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe na kisha bonyeza kengele itakayofuatia baada ya hapo ili uweze kupata notification ya video zingine zinazofuata. Asante, kwa heri.